Leo mimi naongelea kuhusu mambo ya Ruto. Ruto tumechoka, kama si kama maGen Z tumechoka. Acha nikwambie, sitakuja kwani ni zangu. Acha nikwambie Mheshimiwa Ruto, hii mambo ya kuweka maGen Z Kware tumekataa. Kazi zetu umezeka Kware, kila kitu tu ni Kware. Saa hii maisha ni imekuwa ngumu. Mama Sote amechoka, alienda Saudi maisha kamgonga akarudishwa Kenya. Sasa hii imeniramba. Saa hii maGen Z tuungane tutoe Ruto. Hii maisha tumechoka, kila saa Ruto akiamka asubuhi nimetenga. Kesho ameweka tuwenye Kware. Sasa unataka tuanzie wapi Ruto? Ruto, hii mambo yako ya Kware tumekataa. Tafadhali Wajaluo mwache kudanganywa. Shauri zenyu, juu nyinyi ndio mnakonga Kware wa kwanza. Mnakuta Onyango alipatikana Kware. Auma alipatikana Kware. Acha nikwambie Wajaluo, sikilizeni. Sikilizeni, sikilizeni, ni kubaya. Nekoru muno. Mnaambua huku next, kesho huku next. Sasa hii Museveni ndio ameshaanza kuguzia uoga. Ameanza kusema sijui Babu Owino anatengeneza maandamano. Museveni ni kubaya. Ni kubi, ni kubi, Museveni ni kubaya. Kenya ni si ya mama yako. Museveni, Kenya is not for your mother. This Kenya is a democratic country. Kila saa, oh, sijui usiingie Uganda. Waganda wameshachukua kazi yetu. Wanakuja wananyang'anya kazi zetu za nyumba wanafanyia 3000. Then you are saying that yet what what what. Babu Owino, fukuza Waganda kwa nchi, waambie watoke, kesho hata watoke. Hatuwataki. Juu wakikuja Kenya wanavukia pale kwa river, una pale kwa River Malaba wakiingia Kenya. Lakini wewe ukienda kwao unaulizwa ID kwa wapi?
Sasa wewe ni Muganda, wewe ni Muganda na unapiga Waganda.
Passport hapana. Hapana, mimi si Mganda. Mimi ni kutembea tembeanga, mimi am not Ugandan. Acha, mimi si Mganda. Juu Ruto umeharibu, umechoma kila kitu. Unataka kushikana na Museveni, acha nikwambie, kumaza maGen Z ni shida, lakini Gen Z msi give up. Tumekataa. Kama mimi mwenyewe nilikuwa mnono, but sasa nimekonda. Maisha Ruto alinipeleka Kware. Ruto mwenyewe alinipeleka Kware. Na mimi naambia watu wa interviewers, mimi Ruto alinipeleka Kware.
Wewe ulipeleka kwa
Alinipeleka Kware, nimemalizwa. Wewe uone vile nimekonda. Hata makali imepotea. Mimi naambia watu makali imepotea.
girlfriend. Kuna girlfriend.
Sura yenyewe ukiangalia inakaa kama nyangumi. Subaru yenyewe imemalizwa. Ukiangalia
Wachana mama wazee.
Jusima mawazo, acha nikwambie. Hii ni mambo ya Kware, hii ni Kware. Hii ni Kware, acha nikwambie.
Mama wazee.
Ana.
Kula kula miaka yako.
Nilifanya makalio. Nilifanya makalio mpaka ikaisha huko Kware. Saa hii ukiniangalia hata siwezi kumbuka pale nilikuwa Kware. Wenye tulikuwa nao wote walimalizwa. Peke yangu mimi nikabaki Kware. Lakini uzuri wa Kamba walinisaidia, Wakamba wa Pipeline.
Unajua mambo ya Kware, unajua mambo ya Kware
Wakamba wa Pipeline walinisaidia niko Kware. Juu mimi naambia watu pale nilikuwa Kware haki ni kubaya. Sasa hata mashavu zenyewe zilipotea Kware, kila kitu Kware.
ongea kitu kingine nafanya ushikwe bure
Na kitu kingine tena, hii mambo ya ukabila. Sijadanganya.
Utashikwa bure, ongea mambo mengine.
Acha nikwambie. Kenya, mimi naambia watu Kenya ni ya Wakikuyu. Ukienda huku lazima ongee Kikuyu. Kwa ofisi utafuta kazi utafuta Kikuyu. Ukienda unasema demwega. Demwega. Ne deare da wera. Na wera sheke. Si kuruka demoge koyo unaambia tu. Demoge koyo ukienda pale wewe kama ni Mjaluo unaambiwa hapana na gotire wera. Gotire wera na we moja ruo. Unaambua wewe ni modo wa dhamaki.
Huyu jamaa ni Mganda.
Modo wa dhamaki.
Wewe ni mtu wa Museveni. Ni Mganda.
Acha nikwambie, mimi nimeshukuru kwa mtu wa kuongea kuja ongea wa mwisho. Nimeshukuru.
Unajua mambo ya Kware kuja, unajua mambo ya Kware.
Cheki.
Kware ulikuwa wapi?
Ongea then.